Karibu sana. Leo tunaangalia kwa sababu gani mtu anapata kuharisha kabla ya kuingia siku zake za hedhi. Hii inawezekana kabla, siku chache kabla au siku hiyo hiyo, lakini kabla ya siku zake basi lazima apate kuharisha. Tunajua kuharisha ni kawaida, lakini basi inaleta kidogo, yani inasumbua kwa sababu mtu anakuwa anawaza kwa sababu gani inaharisha, na kila mwezi lazima ajiandae kuharisha. Basi leo sasa ninakuletea sababu hasa ni nini zinazopelekea mtu kuwa hivi. Kipindi cha periodi, mwili wako unakuwa na mabadiliko ya kuwa na homoni ndogo ya progesterone. Progesterone kipindi hiki kinashuka kwa kasi kwa sababu hakijachukua yai, ndio maana sasa kinaruhusu kinapungua kile kiwango cha uzalishaji, na kwa kitendo cha kupungua cha uzalishaji kinasababisha mzunguko wa digestion kubadilika, na mabadiliko yake huwa yanakuja kwa haraka sana. Kwa hiyo huu mchanganyiko wa progesterone na prostate gland inafanya kwa haraka kuwa na mabadiliko ya kushuka kwa haraka kwa progesterone ambayo inafanya digestion kusababisha kwa kupata choo kilaini sana cha maji maji, au kufanya choo chako kuharisha, au tunasema kuendesha, basi kwa haraka kuendesha mara kwa mara. Lakini hii inakuwa tu siku moja au siku mbili. Ukiona kwamba siku nzima, kwa sababu ukiharisha sana unaweza ukapungukiwa maji, kwa hiyo basi utaenda hospitali au utafanya vitu hivi vifuatavyo: kula mboga mboga ambazo za nyuzi nyuzi, au kula vyakula vyenye wingi wa nyuzi nyuzi. Kama ukiamua kula ugali, basi kula ugali wenye mahindi yasiyokobolewa. Kula vyakula kwa mfano cabbage, maana zile za nyuzi nyuzi, lakini jitahidi basi kunywa maji ya kutosha. Hii itasaidia wewe kukuweka yale maji yaliyopungua basi yaendelee kubaki katika mwili. Kwa hiyo hiyo ni kawaida kabisa, wala usiwe na hofu kwa ajili ya hiyo homoni ya progesterone kushuka, kiwango chake kushuka. Nikutakie afya njema. Una mawazo gani? Tuandikie. Asante.